Bana, TFF imechukua jukumu la kumfungia Haji Manara kuto kufanya kazi ndani ya miaka miwili, lakini pia imempiga faini ya shilingi za Tanzania milioni 20, jambo ambalo limekuwa na habari na stori nyingi sana kwa watu kwamba sio kitu bora wala sio kitu chema ambacho wamemfanyia Haji Manara. Haji Manara hakuongea popote wala hakuongea chochote, lakini ukipita kwenye Instagram account yake amekuja na kushare kipande kidogo cha video ikionyesha tukio fulani hivi kuelekea, nadhani kuna tamasha la wanayanga na vitu vingine kama hivyo. So amekuja na kuandika kwamba kumbe tatizo ni hili, akacheka akasema wamebugi kwangu, sitawaacha wananchi na litakuwa tamasha kubwa kuliko walivyodhamiria. Sijui yeyote anayenisogelea kwa kufuatiliwa katika Instagram na watu wa football kunizidi. Nguvu hiyo nitaitumia effectively kulipush hili concert. Ikiwa paredi yetu ilivunja rekodi, why tushindwe hili? Msifadhaike hata kidogo, tuombe uhai tu, cause dhulma huwa haina mwisho mwema na always haki ushinda, ni swala la muda tu. Akaweka NB, yani kwamba mwendelezo, watu wasisahau kwamba hapoi hata tone na tabu ipo pale pale, sana sana ndio itazidi, otherwise waje kuniua. Yanga bingwa na mimi ndio Bugatti bwana. Haji Manara amemaliza kwa kusema hivyo kupitia Instagram yake. Lakini pia unaona nini kwa Haji Manara, kile ambacho amefanyiwa kiko sawa au hakiko sawa? Share na sisi on Instagram ni abby1media, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ni abby1 Media. Share, like, drop your comment kuhusiana na hili ambalo linaendelea juu ya Haji Manara kufungiwa ndani ya miaka miwili kutoka kufanya kazi, lakini pia kupigwa faini ya milioni 20 za Kitanzania. On Instagram pia nenda kama PT Updates, unaweza kucheck na mimi huko ili tuendelee kwenda sawa bin sawia. Kaa na mimi karibu. Bye bye.